Thank you so much. Vile mulisikia nasema, hayo ndio maoni yake. Unaitwa nani ndugu?
Kiprono Kutuny Uasin Gishu.
Ni nini hii imekudrive to an extent umesema like hayo ndio maneno yako?
Mimi kenye imeni drive ni jinsi hao watu wanaongoza hii nchi. It's pathetic. Leadership imekuwa, wanasiasa wamekuwa sijui wamerukwa maakili ama ni nini. Kwa sababu how comes a minister of interior watu wanauawa, alafu anakimbia kwa TV anasema watu ndio waliprovoke polisi. How comes a leader ambaye tunamtegemea achunge maisha ya watu ndio anasema hivyo? Incompetency. Na hiyo ndio imeniumiza sana. Pia rais juzi Narok pale watu wameuawa. Rais angeenda pale awaambie hao watu ni nini ilihappen. Lakini ameenda pale anaambia nimewalaunchia market. Una launch market, nani atatumia hiyo market kama watu mnawaua hivyo? Who will use that market? Una launch kitu yenye watu hawatumii. Ingine, makanisa, unatoa 20 million, sijui 10 million kwa kanisa. You can imagine that. Kuna clip ilikuwa inatembea media. Watoto huko Samburu, Samburu pale walikuwa wananyeshewa, hawana chakula. Alafu ukipata mtu anapeana 20 million kwa kanisa. 20 million unajenga kanisa, nani ataenda hiyo kanisa kama watu wako? You see? So hiyo ndio inaniuma sana. Na rais akae kwa ofisi bana, afanye kazi. Hakuna muda. Na sisi tumeambia yeye must go. Na tukisema must go ni lazima must go. Si ndio?
Yes.
Sasa mimi nasema hivyo, rais tumekupea chance 2 years.
What can you say maybe, kwa sababu naona kuna wengine wanaweza tamani hapa kuzungumza na TV hapa. What can you say about the incidents in Migori mahali rais alipigwa kiatu?
Unajua hiyo inaonyesha kwamba Wakenya wame fed up na hii uongozi. Ukiona mahali rais anapigwa kiatu inamaanisha watu wamechoka na uongozi yako. Si ndio? Change style of leadership. Why don't you listen to the people? Watu wakisema wataki hii, una force. That's why unaona vijana hata wamekuwa vijana wamejiamini siku hizi. Unasikia wanatumika pale kuua ma MPs, pale wanatumika kurusha kiatu rais, ni kwa sababu wamechoka. Watu wamesema kikue yenye itakuwa kama mbaya mbaya. Na hiyo si mzuri. Hiyo tukienda hapo, hii nchi itakuwa kubaya.
Anyway, yes.
Hii nchi itakuwa kubaya. Nataka niwaone wabunge pia pale. Hii finance bill inakuja, msicheze, msitoe vitu vyenyu ati unataka kuweka finance bill ati kusema ati oh tutapitisha. Pitisha ukijua kwamba uko kwa trap. Ukipitisha kitu mbaya basi tunakukula. This time round hakuna kuwepa trap.
Thank you so much. Vile mnavyoona hapa pia niko na shabiki mwingine.